Lingine hilo hapo twende. Machalenga. Sema Machalenga. Lingine si hilo hapo. Twende hilo. Hili hapa lingine.
Njia, naombeni njia. Acheni hilo basi waingie kina mama. Pisha njia, pita.
We. Twende tusubiri hili bwana.
Njoo, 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 njoo.
Twende humu.
Sogea kina mama.
Twende humu. Mpaka mtu anaelekea barabarani.
Hebu
Ngoja kwanza, twende.
kina mama ingia. Rudi nyuma, piteni nyuma. Rudi nyuma, nyuma.
Nenda nyuma, nenda nyuma.
Inakuja huko na huko vipi?
Nyuma kabisa, nyuma kabisa.
Nyuma, nyuma, nyuma.
Ndio sasa hivi wanapanda wote hapa.
Tembo, extension zenu mmebeba? Extension zenu mmebeba? Extension cable.
Kina mama nendeni nyuma, nendeni nyuma.
Nendeni nyuma kabisa, nendeni nyuma.
ترتيب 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 يا جماعة، صلوا على النبي شوي شوي. هذا لا حول ولا قوة إلا بالله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kiongozi wa Al-Husna Haji Trust, ni mwenyekiti wa Al-Husna Haji Trust. Jina langu ni Sheikh Tajiri Abubakari, ni mwenyekiti, na tupo hapa katika viwanja vya Arafa. Tumeingia mapema kabisa kwa ajili ya kusubiri muda wa kusimama, na kusimama si kwa maana watu wanasimama, hapana. Ukitaka unasimama, unakaa, lakini tupo katika sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, ibada ya hija yenyewe ni Arafa, na haina maana ya kwamba mtu akisimama Arafa imetosha, bali ni nguzo kuu katika nguzo kuu, ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha msamaha wake kwa waliohudhuria hapa. Bali Mtume asema bora ya masiku ni siku ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala huteremka katika wingu wa dunia na hujifaharisha kupitia watu wa ardhini, watu waliosimama Arafa, kwa malaika wake, na huwaambia watu wangu wamenijia wakiwa nywele zimetimka, wamejaa vumbi, hawakuja hapa isipokuwa kwa kutaka radhi yangu. Kwa hiyo ni sehemu ya kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tupenda kuhadharisha sana ndugu zetu ambao tupo katika viwanja vya Arafa, wajitahadhari sana na mambo ambayo hayakuthibiti katika maeneo haya, lakini pia vile vile mambo ya kupiga picha na kurusha huku na kule, mambo ya kujirusha katika mitandao ya kijamii, mtu akiwa amevaa ihramu kuonyesha kwamba yuko wapi. Hili ni jambo la hatari na ni jambo lenye hatari ya kupelekea kubatilisha amali ya mtu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama anahadharishwa na Allah na kuambiwa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Anaambiwa Mtume, hakika umeteremshwa wahi kwako wewe na kwa mitume waliopita kabla yako kwamba ukithubutu kunishirikisha basi natabatilisha amali zako Na utakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Wahyi huu amepewa mtume na mitume waliopita kabla yake. Na miongoni mwa shirki ambazo zinaweza zikabatilisha amali zetu ni kufanya riaa katika amali, hasa katika maeneo haya. Tuchukue tahadhari kubwa sana. Leo imekuwa ni fasheni, watu wanapotufu na kuzunguka Kaaba wanajichukua picha na kurusha katika mitandao ya kijamii. Mtu anapoomba dua ananyanyua mikono na kupigwa picha na kurusha katika mitandao ya kijamii. Hatukuja katika maeneo haya wala katika ibada hii isipokuwa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah na kukamilisha nguzo ya tano ya Uislamu. Kwa hiyo inatosha Allah kukujua kwamba wewe upo katika viwanja vya Arafa, inatosha Allah kukujua kwamba wewe upo katika ibada ya haji na yeye ndiye mwenye malipo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo twapenda kuhadharishana ndugu zetu mahujaji ambao tupo katika maeneo haya ya Arafa na wale waliokuwa nchini. Lakini mwisho vile vile, amani ni kitu muhimu, na amani ndiyo ambayo imetufikisha katika viwanja hivi baada ya uwezo wake na amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nchi nyingi ambazo zinatamani kuja kutekeleza ibada ya haji, lakini kutokana na ukosefu wa amani wameshindwa kufika katika ibada hii. Sisi tunamuomba Allah na tunahimizana viongozi wa taasisi mbalimbali, tuiombee nchi yetu, tuliombee taifa letu, tuwaombee viongozi wetu wazidi kuisimamia amani ya taifa letu, na sisi Allah atuwezeshe kudumu katika amani, kwani amani ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Amani inapovunjika inaweza ikavunjika kwa thamani ndogo, lakini kuitafuta yanaweza yakatumika mabilioni na isirudi. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja hivi vya Arafa, nchi yetu waipe amani, amani ya kudumu. Viongozi wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala awape uwezo wa kuweza kutuongoza na wawe na huruma na raia zao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape yale wanayoyatarajia katika mambo ya kheri ya kuongoza taifa letu, taifa la Tanzania. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. La kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka sasa hivi tupo hapa Arafa, tuko katika viwanja hivi vya Arafa na alhamdulillah, karibuni taasisi zote za Tanzania tumeweza kuingia hapa katika hali iliyokuwa nzuri na tuko salama na hatuna matatizo mpaka sasa hivi alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na tumefika mapema tu katika taasisi zote za Tanzania, na hivi sasa hivi tupo na tunasubiri wakati ule, wakati maalum, hasa wakati hususa wa kuomba dua. Hivi sasa hivi tunashughulika na mambo madogo madogo hapa, mambo ya chai na mambo mengine, lakini alhamdulillah taasisi zote za Tanzania tuko katika hali iliyokuwa nzuri. Na baada ya muda hapa tutanyanyuka kila mmoja na kwa wakati wake, kama tunavyozungumza katika viwanja hivi mara nyingi sana watu wanaomba dua mmoja mmoja, wawili wawili, kwa vikundi, kadiri kila mmoja na kwenye taasisi yake walivyokuwa wamejipanga. Kubwa kwamba tunashukuru na pia tutaombea dua watu waliokuwa majumbani mwetu huko na katika hali zote alhamdulillah. Mwakani kila mmoja ajiandae, kila mmoja ajiandae kuja kuhudhuria katika ibada hii iliyokuwa ibada tukufu kabisa na katika hali iliyokuwa nzuri. Kila mmoja anatakiwa achange kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyomjalia na ahudhurie katika maeneo haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, na tunamshukuru Allah na pia tunaombea dua watu waliokuwa nje huko katika maeneo yetu, tutaiombea dua pamoja na serikali yetu na mambo yote kabisa. Hapa ni pahali penyewe, hapa ndo penyewe pa kuomba dua katika hali zote kadiri ya Mwenyezi Mungu atavyojalia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Ali au Mwalimu Ali kutoka wilaya ya Babati mkoa wa Manyara. Ni imamu muhasisi kuanzia mwaka 1977 na msikiti wangu naitwa msikiti wa Najahi katika wilaya ya Babati. Niko hapa kwenye uwanja wa Arafa katika kutimiza hija, lakini pia mimi afya yangu ni salama.
Tuko na Watanzania, tunaombea kila laheri mahujaji wote, na vile vile tunaomba Tanzania yetu kwa ujumla iwe na amani, takia kila la kheri inshallah. Kwa hivyo tunategemea kuendelea na safari sehemu mbalimbali, katika sehemu mpaka sehemu za Madina, na pia tunarudi katika msikiti Muharram, hatimaye tunarudi Tanzania. Kwa hiyo mtuombee Watanzania wote turudi salama, mahujaji wote pamoja na Watanzania inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Rajabu Mohamed Mtengule, nimetokea katika mkoa wa Singida, wilaya Manyoni. Kutoka Singida katika wilaya Manyoni nimekuja katika hija ambayo hija yangu ni ya kwanza. Kwa hiyo nimejiunga katika taasisi ya Manasik. Kwa kweli huduma zao ni nzuri sana kiasi ambacho bei yao ni nafuu, na wenyewe wanategemea sana kitu wanachomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya huduma tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko Maka, tuko katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia mpaka hivi sasa tupo hapa tunafanya Arafa. Kwa hiyo
Kumbusha ulipotokea.
mimi nilipotokea ni mkoa wa Singida katika wilaya ya Manyoni.
Unatoa wito gani kwa vijana walio kuwa huko Singida unaowajua yoyote unaweza kumtaja?
Mimi kwanza namshukuru Bwana Jamali Kuingwa pamoja na kamati yote ya waumini hapo Manyoni, na watolea shukurani kubwa sana kwa kazi ambayo waliofanya. Mwenyezi Mungu atalipa.
Kazi gani waliofanya? Wamelima, wamevuna, wamefanyaje?
Kazi waliofanya, wametoa sadaka, wameniombea dua mpaka mambo yamekamilika kama hivi.
Wewe ni imamu wa muda wa miaka mingapi?
Mimi na imamu wa muda miaka mingi sana, karibu 20 au zaidi.
Kuna siri gani mpaka waumini wamekuchangia na maimamu wengi magomvi mengi misikitini?
Hiyo nafikiri ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni mipango yake, Mungu ndiye anajua Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia utakaponusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu atakunusuru.
Basi shukrani.
Inshallah, asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tunatoa taarifa mahujaji wa taasisi za Tanzania wote wakiwa wameshafika katika viwanja vya Arafa, na sasa ni saa 10:15 alfajiri, hali ya kuwa swala ya alfajiri iko tayari, na alhamdulillah watu wengi wakiwa na afya njema na wako katika viwanja vya Arafa wakisubiri kisimamo cha Arafa na kutekeleza nguzo muhimu kabisa katika zile nguzo za ibada ya haji. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie hija yetu, na pia wote ambao tuliokuwa hapa tuweze kukubaliwa ibada ya haji, kisha kuiombea nchi yetu, kuwaombea Watanzania, na kuiombea Afrika Mashariki, na kuiombea Waislamu wote duniani, na kumwombea Rais wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuwaombea pia Mufti wa Tanzania, na kuwaombea Waislamu wote, na pia kutokusahau wazazi waliotuzaa na pia waliotulea, na pia kuziombea taasisi za hija na kuwaombea viongozi wa hija. Jazakumullahu khairan inshallah.